Ni katika hafla ya mazishi ya kumsindikiza Deacon Nahson Kimondiu nyumbani kwake eneo la Thange, Kibwezi, kaunti ya Makueni. Hafla iliongozwa na Askofu Mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki, aliyemsifia kwa utendakazi wake kufanikisha maendeleo yanayoshuhudiwa sasa hivi katika kanisa la ABC kama mweka hazina wa kitaifa.
Mo matuma ila development twikite ni faulu eka nambe asu na Ndangili committed muno na niendete eka kwithwa committed niendete kanisa wake wa ABC na vau nutie legacy kwa andu aingi.
Askofu Mkuu akimsifia kwa kutenda kazi ya Mungu kwa uaminifu na hasa kufanikisha makanisa ya ABC katika nchi jirani ya Tanzania ili kumkumbuka, familia yake ikiahidi kujenga kanisa katika taifa hilo.
Na ona ama musimaino ngela munyu nundu ona makanisa asu meuwetwa makanisa maingi niyo wokilia Tanzania. Ndangili anaombanasya mbesa na imbia yu aume maithi Mombasa ni ambayo tawaniwa kwa museo na ngivisit makanisa makwa Tanzania. Nuguo unekana ayosa muka wake na andu make maithi angi me mbichini anethwa mbichini ya kutea makuyu ma Yesu.
Loved church and he loved God. As a family, we want to request Archbishop, if you allow us, we want to build, if you authorize and otherwise we want to build a church in Arusha.
Familia yake na marafiki wamemmiminia sifa tele kama kiongozi aliyekuwa shupavu, sio tu katika msingi ya kifamilia bali kuona kila mmoja anafanikiwa.
Your kindness touched everyone who had the privilege of knowing you. Thank you, Dad, for imparting to us the virtues of love, unity, humility, courage, and tenacity to face life. And
You are always kind, caring, and so understanding too. And if help was ever needed, Tata, it came so freely from you.
Every time we met, he would preach the gospel. He was our example of principled entrepreneurship.
Fredrick Wambua, Undugu TV.